Sasa si tuende tupange.
Hussein Aden Mohamed alifika katika mahakama ya Milimani asubuhi kwa ajili ya kusikizwa kwa kesi dhidi yake ya madai ya kupanga njama ya kumuua Idriss Mukhtar aliyekuwa waziri wa fedha kaunti ya Garissa.
He has indicated, Your Honor, to me and other counsels that he was tortured. And he said that his private parts and all those injuries that he's received.
And this is a habeas corpus application. On the issue of medication, we have no objection.
The suspect, that is Mohammed Hussein Aden, who has been produced before court today, be taken for treatment at Kenyatta National Hospital.
Baada ya matibabu, Aden atarudishwa mahakamani Alhamisi. Wakati huo huo, matamshi ya Gavana Ali Korane ya miezi miwili iliyopita yanakumbukwa.
What business do I have to sack somebody because somebody wants to be paid? And in the process, he thinks that he can form one-man army to force the governor out of office. I can't imagine how foolish he is.
Gavana Korane alisema hayo mjini Garissa katika mkutano na wadau wa elimu pamoja na viongozi wengine. Katika mkutano huo alimtuhumu Idriss Mukhtar kwa kupanga njama ya kumuondoa mamlakani. Aidha, Korane anajitenga na madai tofauti dhidi yake.
Na hiyo mambo ya kusema ati wakili alikuwa auawe, mimi naona upuzi. Kenya hiko wakili 20,000. Na kama mtu ako na kesi, kama lawyer moja hayuko, kwa dakika 5 unaweza kwenda kwa lawyer mwingine.
NTV pia imebaini kuwa mkewe Mwai aliyedaiwa ametoweka yuko mafichoni kwa mamake mzazi, ikidaiwa kwamba alikuwa anahofia maisha yake. Mwai atazikwa Ijumaa wiki hii. Kevin Mutai, NTV.